Jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni utaratibu wetu Simba. Pia wakati wa Simba Day, wakati wa Simba Week tunafanya shughuli za kuchangia jamii, na mwaka huu tumeamua kabisa kimkakati kwamba kitu kikubwa ambacho tukiangalia ni sekta ya afya, na tunaangalia sana sekta ya afya sehemu ya mama na watoto, sababu tunaamini Simba kwamba maisha ya watu yanaanzia wakati wangali wadogo. Kwa hiyo tumeamua tuwekeze kwenye hilo eneo na tusiweze kutoa msaada wetu kile kidogo ambacho tunacho. Kwa hiyo leo tuko hapa Mwananyamala hospitali, tunachangia fedha kwenye wodi ya kina mama na watoto. Na zamani au ilikuwa tunaita labda vifaa au kila kitu, lakini mwaka huu tumeamua kwamba sisi tutatoa fedha halafu wenyewe hospitalini wataangalia kipi ambacho wanakihitaji zaidi kwa wakati huo, wafanye matumizi, badala ya kuwaletea vifaa. Wakati mwingine wakaletea watu vifaa kumbe hawavihitaji, au kuna shida kubwa zaidi ambayo wenyewe mmeiona. Kwa hiyo tutatoa hizo fedha, halafu wao ndio sasa wataamua jambo lipi ambalo ni kubwa zaidi wakati huo walishughulikie na waweze kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuja watu wa Simba, na lengo pia ni kuonesha kwamba hata kama tunachokipata sio kingi, lakini bado tunaweza tukashare na wenzetu, kwa sababu nchi ni moja. Simba iko kwa ajili ya mambo mengi, mojawapo ni haya hata katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo hiki ni kidogo tunacho, tunajua hakiwezi kumaliza matatizo yote ya afya katika hospitali ya Mwananyamala, lakini tumeamua kwamba sisi kama Simba katika hiko tulichokuwa nacho, hii ambayo tutatoa leo ndio itakuwa mchango wetu kwa jamii.
Nawashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuhudhuria tukio letu leo. Kama Bwana Ezekiel alivyosema mwanzo, tulianza shughuli zetu za Simba Week. Bahati mbaya tulikutwa na msiba mzito Jumatatu, na leo baadhi ya wadau wetu wako kwenye mazishi kule Iringa. Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu Zakaria Hans Poppe, amweke mahali pema peponi. Kikubwa leo tumetoa msaada ya milioni 10 ulivyoona kule mwanzo, na tuliamua tuje Mwananyamala. Kule nyuma tumeenda kwenye hospitali mbalimbali, Muhimbili, sehemu kadhaa, na tumeona kwamba mbona msimu huu tuanze na hospitali ya Mwananyamala ambayo inahudumia watu wengi, na tuanze kwenye wodi ya wakina mama. Maisha ya mshabiki, maisha ya mtu yoyote inaanza kwenye wodi ya wakina mama, na sisi tungependa tusaidie ile wodi, na kule mbele tujenge mahusiano na hospitali na tutafute namna sahihi ya kuboresha mahitaji ya ile wodi, na kule mbele tuendelee kuwasaidia, tutengeneze program iwe sustainable, ili leo tunaanza na milioni 10 na kule mbele wanaweza kuleta proposal za vitu mbalimbali. Leo tunaweza kuanza na baadhi ya vifaa kama ni vitanda, kama ni godoro, na kule mbele inaweza kuwa kitu kingine kabisa, inaweza kuwa incubator kwa ajili ya watoto. Kikubwa tuko hapa kuanza mahusiano mapya na hospitali ya Mwananyamala, na hii ni mwanzo mzuri. Sisi tunawashukuru viongozi wote wa hospitali ya Mwananyamala kutupokea na mikono miwili, na tunawaahidi kama wanasimba, hii ni mwanzo tu. Msaada wetu haishi hapa, tutaendelea hivi hivi. Tunaomba ushauri wenu ili tuendelee kuwasaidia wakina mama.
Na kusema kweli tumefurahi sana kwa zawadi hii kubwa tuliyoipata kutoka timu ya Simba Sports Club. Kama alivyosema hapo awali kwamba sisi tunatoa huduma kwa wananchi na tuna mahitaji mengi, na jamii yetu inayotuzunguka ina matarajio mengi sana kutoka kwetu, ukizingatia sisi tunatoa huduma, in fact haturudishi uhai ila tunauchelewesha kuondoka. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana kwa zawadi hii ya milioni 10 kama walivyosema wametupatia, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuwalenga wamama na watoto. Na kama tunavyofahamu nchi yetu kwa ujumla iko katika mapambano na mikakati mikubwa ya kupunguza vifo vya wamama na watoto. Kwa hiyo kwa pesa hii tutainunulia vifaa tiba ambavyo vitatusaidia kupunguza vifo vya mama na watoto na kufanya zoezi zima la kuleta uhai duniani liwe rahisi kwa wamama. Kwa hiyo tunashukuru sana Simba, tunasema karibuni sana. Mmesema ni kidogo na huu ni mwanzo, na kama mmesema wenyewe pia mna taratibu na desturi ya kurudi kwa jamii kuangalia wahitaji. Tunawakaribisha sana na tukija next time please do not hesitate kutupokea. Asanteni sana Simba Sports Club.
Asante.
Tunakushukuru sana.